Jina langu naitwa Masudi Mselem. Mimi ni mwakilishi kwa vyombo vya habari wa Hizbu Tahariri, yani kama msemaji wa Hizbu Tahariri Tanzania. Lengo la kisimamo hichi ambacho tumekifanya hapa ni kutoa tamko la dhulma na mauaji ya halaiki yanayoendelea kwa ndugu zetu wa Palestina, lakini si Palestina, lakini na nchi jirani ikiwemo Lebanoni na sehemu nyingine. Tangu kuasisiwa kwa dola ya Mayahudi mwaka 1948, ambayo asili iliasisiwa na mabepari wa Ulaya kwa malengo yao kulinda maslahi yao ndani ya Mashariki ya Kati, Waislamu ndani ya eneo lile wakiwemo hasa Waislamu wa Palestina hawajawahi kuishi kwa amani. Kwa hivyo mauaji haya yanayoendelea sasa hivi si kwamba yalianza sasa hivi, ni mwendelezo wa mauaji karibu tangu mwaka 1948 au kabla, kwa sababu eneo lile lilichukuliwa na Mwingereza mwaka 1917, baadaye 1948 ndio wakakabidhiwa Mayahudi. Kwa hivyo Waislamu wenzetu katika eneo lile wamekuwa katika hali ya dhulma, mateso, ukandamizaji na kila aina ya balaa. Na maumivu haya si maumivu ya Waislamu tu, lakini ni maumivu ya wanadamu wote. Ndio maana utaona hata nchi za Ulaya, Marekani wanafanya maandamano vyuo vikuu kwa sababu ya kupinga mauaji yale. Sisi kama Hizbu Tahariri, lakini vile vile kama Waislamu ambao ndo msimamo wa Kiislamu, tunaona kwamba suluhisho la Kiislamu, lakini suluhisho hata la kiakili ya kawaida ili kupambana na hali kama ile ni majeshi katika nchi za Kiislamu kutoka na kwenda kuiondoa na kupambana na kuizuia dola ya Mayahudi na dhulma ile wanayoifanya. Kwa hivyo nchi kama Misri ambazo ziko jirani, nchi kama Jordan, nchi kama Uturuki ambazo ziko karibu, Saudi Arabia, hizi ndizo zenye wajibu wa mwanzo katika sheria ya Kiislamu, halafu zinafuata nchi nyingine kubwa zote ambazo zina majeshi makubwa zitoke zikawanusuru Waislamu. Na hii ni amri katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huu ni wajibu katika wajibu wa majeshi yetu katika nchi kubwa za Kiislamu. Ama katika maeneo yetu sisi ambayo si katika nchi kubwa za Kiislamu, ni wajibu mashehe Waislamu wa kawaida na umma kupaza sauti na kuonyesha na kuyataka majeshi yale kama tunavyofanya yatoke yakawanusuru Waislamu, lakini kuonyesha ubaya na mauaji na dhulma ile na kulani, na sio kukaa kimya. Kwa hivyo sisi katika maeneo yetu tuna wajibu kama huo, na ndio huo leo uliotufanya tukusanyike hapa kupaza sauti, kuyataka majeshi katika nchi za Waislamu yatoke mara moja yakafanye wajibu wao kwa ajili ya kuondoa na kupambana kwa ajili ya jihadi, kuondosha kidola cha Mayahudi, kidola bandia cha Mayahudi na kurejesha amani na utulivu katika Mashariki ya Kati. Wallahu a'lam.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.